Amesema baada ya mswada huo kuweza kutupiliwa mbali, basi taifa la Kenya litalazimika kuweza kukopa takriban shilingi trilioni 1 ili kuweza kuendeleza maswala ya hapa na pale, ndiposa taifa liweze kukidhi mahitaji. Vile vile akaweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi maafisa wa polisi waliweza kuwadhibiti waandamanaji wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024, na vile vile akaweza kuahidi kwamba iwapo maandamano yataendelea kuwa ya amani, basi wanajeshi ambao wameweza kusambazwa na kuweza kutoa msaada kwa maafisa wa polisi katika kudumisha amani nchini, basi hawatakuwa wanafanya hivyo, na maafisa wa polisi pekee ndio watakuwa wanaendelea kudumisha amani wakati ambapo vijana maarufu kama Gen Z watakapokuwa wanaendelea na maandamano ya kuweza kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda jinsi wanavyopendelea. Ni kati ya masuala ambayo rais ameweza kuzungumzia katika mahojiano hayo na wanahabari katika ikulu ya Nairobi. Lakini hebu tuanze taarifa zetu kwa vidokezo. Mbunge wa zamani wa Nandi Hills Alfred Keter akamatwa na watu wasiojulikana mtaani Lavington jijini Nairobi. Rais William Ruto awahimiza Wakenya kukumbatia njia za amani katika kutatua masuala yanayoiathiri taifa.
Because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change.
Muungano wa walimu wa KUPPET watishia kususia kazi kutokana na makato ya bima ya afya.
There have been a problem of pre-authorization in the hospital where a teacher would stay for almost 24 hours without being approved for any treatment. So we are saying categorically this mistreatment on the part of our teachers is unacceptable.
Na katika makala ya Undugu na Jamii tunaangazia moja ya sherehe za kutoa mahari katika jamii ya Wakamba.
Na amelea watoto wangu na wazazi wangu, nikaona hiyo kazi amefanya ni mingi. Sina shukrani nyingine naweza kumfanyia ila kumfanyia sherehe awe star siku ya leo.
Mtazamaji kwa kujiunga nasi, mimi naitwa Victor Kayanda na mfasiri katika lugha ya ishara ni Priscilla Mwangi. Tuanze taarifa zetu rasmi. Aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Nandi Hills Alfred Keter ameweza kuachiliwa huru katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Hii ni baada yake kuweza kukamatwa na watu wasiojulikana alipokuwa anatoka kanisani leo hii eneo la Lavington jijini Nairobi. Katika kanda ya video ambayo imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, mbunge huyo alionekana akichukuliwa kutoka kwa gari lake wakiwa alimokuwa na mkewe na wanao na kuingizwa kwenye gari lingine ambalo liliweza kuondoka dakika chache baadaye. Hata hivyo, ilisemekana kuwa anazuiliwa katika kituo hicho cha polisi cha Kamukunji jijini Nairobi. Mbunge huyo amekuwa miongoni mwa wakosoaji wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza na anatarajiwa kufika hapo kesho katika idara ya DCI ili kuweza kuandikisha taarifa.
Ni
Ni kama amekosa walikuwa wanafuata, si ndio? Eh? Ni kama alikosa, si ndio? Walikuwa wanamfuata polepole.
God damn.
Alikuwa amekosa huyu.
Alafu madam. God damn.
Alikuwa amekosa.
Na mtazamaji, ni Alfred Keter ambaye alikuwa mbunge ama ni mbunge wa zamani wa eneo bunge La Nandi Hills na wala si mbunge kwa sasa. Tusonge mbele. Rais William Ruto amewataka Wakenya kujiepusha na vurugu na badala yake kukumbatia njia za amani zinazojumuisha Wakenya wote katika kutatua maswala yanayoathiri taifa la Kenya. Rais Ruto ambaye amehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Pefa eneo la Olkaria, kaunti ya Narok, amewahimiza Wakenya kudumisha amani, akibainisha kuwa vurugu zilipelekea maisha ya wengi kupotea na uharibifu wa mali ya thamani isiyojulikana. Mwanahabari wetu Mary Kyalo huyu hapa na taarifa hiyo.
Baada ya Wakenya kuandaa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024, Rais William Ruto kwa mara ya kwanza alitoka katika ikulu ya Nairobi ili kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Pefa, eneo la Lolgorian, kaunti ya Narok. Rais Ruto akitumia nafasi hiyo kuwahimiza Wakenya kujiepusha na vurugu jinsi ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano na badala yake kukumbatia njia za amani za kutatua matatizo yanayowakumba.
Confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change. Because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya.
Rais Ruto amewahimiza Wakenya kudumisha amani, akisema kuwa vurugu imepelekea Wakenya kupoteza maisha yao, huku mali ya umma na biashara za Wakenya kuharibiwa.
Ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya, kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu.
Na amani ndio kitu muhimu katika dunia hii, na ndio tunaomba tuendelee kuishi pamoja kwa amani.
Wakati huo huo, Rais amesema taifa la Kenya lina nafasi bora zaidi ya kukabilika iwapo Wakenya wataungana pamoja na kukabiliana na changamoto zinazoikumba taifa.
Kenya wote tuombee taifa letu la Kenya, tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua.
Rais ameonyesha imani yake kwamba taifa la Kenya liko kwenye njia sahihi, akibainisha mafanikio makubwa yameafikiwa tangu utawala wake kuingia afisini.
Tumeteremsha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda, imeteremka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 300,000. Hiyo neema Mungu ametubarikia, na Kenya hii tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.
Rais amewahakikishia Wakenya kuwa atafanya maamuzi yanayohitajika kuipeleka taifa hili mbele, akisisitiza kuwa Kenya imekwama kwa miongo kadhaa kutokana na kutokuwa na maamuzi ya viongozi wa awali. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewarai viongozi wa kisiasa nchini kusikiza sauti za wananchi waliowachagua kabla ya kufanya maamuzi ya kitaifa kwa niaba yao. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa eneo la Kaplong, kaunti ya Bomet, naibu rais vilevile amewataka viongozi wote kuungana, akisema hawatafaulu kuwaleta pamoja ama hawatafaulu kuleta umoja miongoni mwa Wakenya iwapo wao wenyewe kama viongozi hawataonyesha mfano bora wa kuungana.
Kwa takriban wiki moja, vijana almaarufu Gen Z waliungana kote nchini na kuandaa maandamano ya kupinga mswada wa kifedha mwaka 2024/25. Kulingana na naibu wa rais Rigathi Gachagua, hali ilichochewa na viongozi kutosikiza matakwa ya mwananchi wa kawaida, akisema malalamishi yaliyotolewa na waandamanaji yalisikilizwa na serikali itayatilia maanani.
These young children have knowledge.
Na sisi tuko na experience. Tunataka hii knowledge yao na experience yetu tuweke pamoja. It is good for the country. So I'll also listen to these young people. Even outside the framework the president has created as a person, I'll also try to engage these young people to know what are they saying. What is it? What is it that they know that we don't?
Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Kaplong, kaunti ya Bomet, naibu rais aliwahimiza viongozi wote kuungana ili kuwapa wananchi maendeleo, akisema kama hawatafaulu kuleta umoja kwa Wakenya ikiwa wao kama viongozi wametengana.
I have no doubt in my mind that the president and I are good friends. We have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yeyote kuja katikati yetu. Hatuwezi. Kwa sababu tutakuwa tumepotea njia. I want to ask our leaders to tone down. Hii matamshi makali makali tuachane naye. Na tuheshimu maofisi. Hata kama wewe hupendi sura yule ako kwa hiyo ofisi, heshimu hiyo ofisi.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok akisoma ujumbe aliodai alipewa na wananchi, akisema Wakenya wameghadhabishwa na ufisadi na kiburi zinazoshuhudiwa baina ya viongozi hasa wandani wa Rais William Ruto.
Wananchi, Your Excellency, from my discussion, listening to the ground, are disappointed with me and all of us, especially the politicians who are surrounding our president and our deputy president and our governors and everybody, up to including the MCAs. And they are advising us that we must weigh our words carefully before speaking out. Na wamesema kama hauna lolote la kusema, nyamaza.
Baadhi ya viongozi walioandamana na naibu wa rais wakiwemo wabunge wakisema wamesikiliza malalamishi yaliyoibuliwa na Wakenya na hivyo anafaa kuwajumuisha vijana kuyajadili.
All the leaders wa tabaka mbalimbali, tafadhali angalia nyuma, tuangalie kama bado tunafanya kitu ambacho tulichaguliwa kufanya.
Hii nchi ya Kenya ndio iweze kusimama, na the symbol of unity is the presidency. Lazima rais na deputy president tukue kitu moja.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Katibu mkuu wa muungano wa kutetea maslahi ya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amemkashifu naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake dhidi ya mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi nchini Noordin Haji siku ya Jumatano. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Kitui, Atwoli amesema kuwa naibu rais anafaa kumsaidia Rais William Ruto kuunganisha taifa la Kenya na wala si kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Gachagua akiwahutubia wanahabari siku ya Jumatano jioni alimtaka mkurugenzi huyo wa ujasusi kujiuzulu kwa kutomshauri rais ipasavyo kuhusu maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
Government must speak in one voice. If somebody is here who can reach the deputy president, amwambie let him act foolish na support his president for the total unity this country requires. We don't want to have two national press conferences. President amesema hii, deputy anaenda kusema yake. Whom do we believe? We want only one person to talk.
Bwana Rigathi Gachagua, we are tired of your rhetoric. We are very tired of your rhetoric. It's unbecoming. It's unbecoming of a deputy president. Stop attacking government officials. Stop agitating for the opinions of few people. We are all Kenyans. We need to develop as a country, as a nation. One man, one shilling, one vote. It will not augur well for many parts of this country.
Muungano wa walimu wa KUPPET katika kaunti ya Embu umeipa serikali makataa ya siku 7 kuwasilisha fedha wanazokatwa kwa ajili ya bima ya afya kwa hospitali, la sivyo watasusia kazi. Maafisa wakuu wa KUPPET katika kaunti hiyo wanalalama kuwa wanachama wao wanapitia mahangaiko kutokana na kutowasilishwa kwa fedha hizo na serikali ya kaunti hiyo. Wakiongozwa na katibu wa muungano huo tawi la Embu Jacob Karura, Walimu hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati swala hilo ili kuokoa maisha ya walimu hao.
Tungeomba tafadhali walimu wasitendewe kiunyama kwa sababu wanalipa pesa, they are under the comprehensive medical cover, na tunasema walimu wasiteswe zaidi. Tungeomba mwajiri Teacher Service Commission alipe mahospitali kwa sababu kwa muda wa miezi 9 hospitali hazijalipwa na serikali, na hii ni mbaya, na kama itaendelea basi tutajumuika kuita walimu wote ili tuandamane katika hospitali zetu.
We are sick, we are tired, and we are fed up with always going to the hospitals and then being told that there is no treatment that is going on. So we are saying it, and we must tell everybody else that we are not going to allow this. Number two, there have been a problem of pre-authorization in the hospital where a teacher would stay for almost 24 hours without being approved for any treatment. So we are saying categorically this mistreatment on the part of our teachers is unacceptable.
Na sherehe za kutoa mahari ni mojawapo kati ya tamaduni zinazozingatiwa sana na jamii ya Wakamba kama njia moja ya kudumisha kupitia kufuata taratibu zinazofaa. Leo hii katika makala yako ya Undugu na Jamii tunaangazia moja ya sherehe za kutoa mahari ambayo hufanyika baada ya wanandoa kukomaa katika ndoa na kumaliza kulea wanao. Ni sherehe ambayo inajulikana kwa lugha ya Kikamba kama Ilute. Mwanahabari wetu Caroline Christopher anasimulia zaidi.
Katika eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, kwenye barabara ya kuelekea Kangundo, siku ya Jumamosi ungevutiwa na muziki, harufu ya chakula na mapambo ya maua yaliyoanzia kwenye lango la boma hili. Kama tunavyosema, mtaka cha mvunguni sharti ainame, wengi walisongea na kufika katika boma hili kujumuika na wanafamilia ya Shemasi Daniel Mutie kwenye sherehe iliyoandaliwa ya kutoa mahari ya mwisho kwa wazazi wa mchumba wake, kusherehekea pamoja, kula na kushukuru kwa safari yao ya ndoa ambayo imewachukua takriban miaka 68.
Yeye amenilea na amelea watoto wangu na wazazi wangu, nikaona hiyo kazi amefanya ni mingi. Sina shukrani nyingine naweza kumfanyia ila kumfanyia sherehe awe star siku ya leo.
Kulingana na Shemasi Mutie, sherehe walioiandaa katika familia ya wazazi wa mke wake inajulikana kwa jina la Kikamba kama Ilute, sherehe ambayo hufanyika baada ya mwanamume kutoa mahari yote. Hii ndiyo sherehe ya mwisho iwapo wawili hao walio katika ndoa wamekomaa na kumaliza kuwalea watoto wao.
Kitu kimoja ni kuja kukaa na wazazi, na kama kuna mali pia ulibakisha wakati ulikuwa unaleta mbeo na ngasya, ndio hiyo nimekuambia, nikuja kukula na wao pamoja. Hata kuna kitu kinaitwa eruti, lakini kwanza wanafurahi.
Mary Mutie ambaye ndiye mkewe alisema kuwa iwapo wawili walio katika ndoa wangependa kufanya sherehe ya Ilute, ni lazima wavumiliane katika ndoa kama hesabu, wakitoa chuki na kiburi na kujumuisha upendo na umoja, wakielewa ya kwamba ndoa ni safari iliyo na changamoto si haba.
Mzee wangu akakuja kwetu tu, akasema ataleta Ilute, alafu ndio hii siku tutafurahi na tuimbe na tushukuru Mungu kwa sababu alitufikisha hiyo miaka.
Sherehe hii ambayo huzileta pamoja familia mbili huwa inaashiria umoja, upendo na kutoa shukurani kwa wazazi wa mwanamke, kuonyesha ya kwamba ametumikia safari yake ya ndoa vilivyo na kukomaa kabisa. Sherehe ya Ilute, chakula hupikwa kwa wingi ili wale na kubakisha, hii ikiwa ndiyo sababu kubwa ya jina Ilute katika sherehe hiyo.
Dowry si punishment, ni appreciation.
Na elute ni kuweka kando, inamaanisha watu wanakula mpaka wanaweka, waendelee na kula, ndio inaitwa elute, Kikamba elute, kuweka kando.
Kwa hivyo specific kitu kimoja ni uwe familia, watoto ni wakubwa, mumelea, wamefika mahali. Ni kama ndio ile mali ya kuonyesha bibi amekuwa machua.
Watoto wa wazazi hawa waliwapongeza sana wakiwatakia maisha mema, huku imani ikiwa iwapo watatunza ndoa zao watafanikiwa kufanya sherehe kama hiyo kwa wazazi wao baada ya kukomaa.
Mungu alipea babangu kitu mzuri. Actually kama si yeye hatungekuwa hivi tuko. Na tunaomba pia sisi hata siku moja Mungu atubariki tufike pale pia sisi tupate ya kumshukuru.
Actually I say congratulations na ninawatakia mema. It is my prayer ya kwamba siku moja nitaona sherehe kama hii yangu, mume wangu akiwa amepeleka, maana sijapeleka bado.
Aidha, wazazi hawa wawili ambao wamebarikiwa na watoto saba walitoa wito kwa wanarika wote na walio katika ndoa wazingatie kuonyeshana upendo na kutekeleza majukumu yao ya kifamilia kwa ushirikiano ili ndoa zao ziwe za kufaa.
Na pili, kwa wanaume wale wengine, hata kama marriage ni young as young it is, hata watoto moja, pia upende bibi yako na upende watoto wako. Uwe very close with your kids. At the same time, very close with your wife. Na kila mtu akiona weakness ya ule mwingine achukue hiyo nafasi ya kumuinua.
Mtu akipata bwana atunze bwana, akimtunza apende mambo yake yote.
Sherehe hii pia ilijumuisha baadhi ya wachungaji na waumini wa makanisa tofauti ikiwemo la Africa Brotherhood ili kufanikisha sherehe hiyo kwa maombi, nyimbo za sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu.
Kila kazi ya mtumishi wa Mungu ni mzuri, neno la Mungu liwe kwanza.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Jamii.
Na mtazamaji, sasa hebu tumalizie na jumbe zako. Namuona anasema watu wa mashambani na Ocha ndio wanafinyiliwa sana, kwa kuwa kila kitu wao ndio kila kitu. Sasa daipa na mkate ikipanda, kweli vijana watafanyaje? Sababu sisi tunalima ndio kila kitu. Kutoka Mathare Area 4, polisi hawafanyi vizuri kabisa, wanakushika bila makosa sana sana. Hao wa Kamukunji ni Eno Kombati. Mwingine anasema don't set our president against the world, save our nakedness from the world please, the president has done his best. Na kufikia hapo, mtazamaji, ndipo tunahitimisha taarifa zetu kwa wakati huu. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi. Kwaheri kwa sasa.